Tuongeze bidii ya kuendelea kumsema Samia na wauaji wenzie, tuendelee kuongeza bidii na watu acheni kupitapita kwenye peji za hao wasanii. Wasanii drama zao hizo zote wamelipwa, wamelipwa. Wananchi msiingie kwenye hizo drama zao za kipumbavu. Wanajaribu kufanya drama zao za kisenge kisenge, nawaambia mara kwa mara, achaneni nao makenge. Hao makenge wanauza midawa kulevya hao wanaotuma. Ndio maana mnaona wasanii hawataki kuwa karibia na sisi. Midawa ya kulevya, mikokeni, miunga, minini minini yote, hao ndio kazi zao za kusambaza. Kikwete huyo muuza madawa kulevya mkubwa sana, kama nilivyoshawaambia kabisa, GSM zote hizo zote sio zake, mpaka timu ya Yanga sio ya nani, sio ya huyo nani GSM, no, zote ni za Kikwete. Hilo mlijue hilo, na ni muuza madawa mkubwa sana Concord. Ukija Samia ndo hivyo, Mzenji ndiye anasimamia kasino. Juzi walikuwa kasino kutumia dola 2,000, dola milioni 2, milioni ngapi, sio shida zake. Wakina Baba Levo wote hao watumia wadani wasambaza madawa kulevya hao. Wakina Marioo hao wote hao. Mnaweza mkaona jinsi ambavyo hao watu wanafanya vitu vya kipumbavu. Ommy Dimpoz ndio siseme. Yeye hata kuimba alishaacha kuimba, ni mtu wa kusambaza tu. Kwa hiyo ndugu zangu, mbona wasanii wamekaa kabisa kushoto na sisi. Kwa hiyo haina haja ya kuwasupport watu wanaouza vitu vyao, wanafanya vitu vyao vya kipumbavu kabisa. Yeye kama mnavyojua, kila mtu anafikiria kwamba huyu mwanamke mwanaume anakaa wapi? Sumaye. Sumaye anakaa na Abdul. Abduli wa Samia kabisa, kwa sababu ndio anao uliomtuma na ndiye alikuwa anasimamia ile operation ya kuua watu Sumaye. Yaani Sumaye ndiye alikuwa anaambia polisi, ole wake asiyeua na kaingia ndani, sisi tutamalizana naye tukishatoka hapa. Yaani yeye ndiye alikuwa kama vile mwongozaji wa ile tume ya mauaji ya tarehe 29, 30 na 31. Huku nyuma kabla yake waliotoa hizo go ahead walikuwa ni Mafele, sawa, George Bagem, Abduli mwenyewe pamoja na Samia, Kikwete, Paul Makonda, ndio Mchengerwa na huyu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Chalamila. Huko behind nyuma, kabla ya kwenda kwamba go ahead tarehe 29 imefika, waliwasisitiza sana wale polisi walio wengi sana walikuwa wametoka Zanzibar na wengine pia walikuwa wametoka Uganda huko kwa Msenge Museveni. So waliwasisitiza sana, lazima mfanye hivyo, na alikuwa amesimamia sana pale kwani Mafele kwamba ni lazima, kwa sababu yeye ni mkubwa, ni mkuu wa wauaji, kwamba lazima iwe hivyo, lakini akasisitiza kwamba sitaenda, mimi sitaenda, hali yangu sio nzuri, sio nzuri sana, bla bla bla. Na yeye akasema hali yake sio nzuri kwa sababu wakati wa tarehe 29 kama nilivyosema, Polepole alihamishwa kutoka kule kwenye jumba la Makonda Kigamboni, akaenda naye Masaki, akaenda naye Masaki. Kwa hiyo asingeweza kumwacha Polepole pale, na walimwacha kwa nyuma ya nyumba pale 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 kwa ndani, lakini kwa nyuma kuna chumba limeweka Polepole pale. Kutoka pale kwenye jumba la Makonda alifunga macho kitambaa cheusi, wamemtoa pale mpaka Masaki kwa nyumba ya Mafele. Kwa hiyo Mafele asingeweza kupigana, ndio maana tayari wauaji baadhi walikuwa wamevaa nguo za raia. Walifikia wapi? Wengine walikuwa wanakaa pale kwa nani? Pale Masaki kwa Mafele. Si mnanielewa vizuri? So waliomsisitiza sana katika msimamia hiyo kwamba asiyefanya vizuri kuua wananchi tutamchukulia hatua kali, Sumaye ndiye alikuwa anaangalia, kwa sababu naye katika uaji naye alikuwemo. Kwa hiyo alikuwa go ahead kwamba ndio mkuu, yani kama mnani wa kikosi wa wale wauaji, kwamba tunahitaji kuua, hakuna kuangalia mtu yote usoni. Wakashindwa kuelewa kwamba ile haikuwa vita. Mlikuwa unaona unakimbia, wako wapi? Wako wapi? Yani vitu vya ajabu sana.
Sawa, mjue huyo Sumai ni usalama wa taifa. Usalama wa taifa ni tisi pale. Na pale tisi alipelekwa na nani? Na Abdul. Alimpeleka kamba huyu anahitaji kuingia hapo. Akaingia akajifunza pale usalama wa taifa, maana Sumai pale ni usalama wa taifa. Na sasa hivi anatembea na ulinzi. Kashapewa ulinzi. Anapokuwa anatembea kuna watu watatu, wawili watatu ambao unakuta wenyewe wamevaa raia. Si mnanielewa? Polisi kabisa wana kazi. Hatari kwa kweli. Ambacho naweza nikasema ni kwamba kitu alichokifanya hakiwezi kusahaulika, hata Mwenyezi Mungu anashuka hapo kabisa. Kwa hiyo mlikuwa mnauliza mnataka kujua anakaa wapi? Anakaa kwa Abduli. Sumai anakaa kwa Abduli Mikocheni. Nimeshaliongea mara nyingi sana. Mke wa Abduli mdogo yuko Zanzibar. Aliondoka Zanzibar kabla ya uchaguzi. Aliondoka Zanzibar. Kwenye nyumba yao anakaa Zanzibar. Kwa hiyo pale anakaa Sumai ndo kama mke, kwa sababu anageuzana yeye na Abduli. Sumai mnamuona pale choko, sura mbovu, lakini Abduli anakuambia namuona kama vile yani ndo hesabu dunia nzima, kwa sababu ndio choko anayebinjuana. Na anampenda roho yake. Samia anampenda roho yake huyo Sumai. Mwingu nani? Mchengerwa anampenda roho yake. Wakina Makonda hawa, wakina Chalamila. Yaani sijui kwa nini, kwa sababu ni mtu anauaua watu. Na hata mwezi wa 12 ile tarehe ya kwenda tarehe 1 ya mwaka wa 2026, huyo Sumai aliwaambia polisi waue, kwamba kuwatia hofu wananchi. Eti wa Tanzania mnawajua, mkiwapa tu hofu tayari mnuwe. Ndio maana mkoani, baadhi ya mkoani huko mpaka kwenye mipaka paka kule kuna polisi waliua mpaka Tanga. Umeona? Ilikuwa go ahead ile. Alitoa Sumai. Na ndio maana Samia anampenda Sumai, kina Abduli wakina Makonda wanampenda sana Sumai kwa sababu ni ana roho chafu, lakini ukimwangalia tu kwa macho tu yale kwamba ya kihuruma huruma, utaona jamani, mbona huyu ana miaka 24 tu, lakini ameshaua watu wengi sana, zaidi ya 24, zaidi ya miaka yake alionayo. Ndio anaye nini yeye pamoja na huyu Kanani ni washenzi sana wa watu. Huyu Kanani wa nani? Wa VVCCM huyu. Huyu Vivi Mavi. Ndio wanaotumika, nenda huku fanya hivi, fanya huku, nenda huku, nenda huku, nenda huku, nenda huku. Ni washenzi hawa watu sana. Kwa hiyo ndio hivyo. Mbosso anaenda mkoani. Jamani, Mbosso anakuja. Mumkanyage, mumkanyage, mumkanyage tena. Msanii yoyote anayefanya nyimbo hapa Tanzania akanyagwe kwa mujibu wa sheria. Masapota wao wamekufa wengi sana. Wameendelea kuangalia kama wana akili nzuri. Hao hawana shukrani. Achaneni nao kabisa, kenge weusi hao kabisa. Akija Mbosso mkanyage vibaya, msenge huyo. Kama nilivyowaambia, Mzenji anauza madawa kulevya. Wanapitisha madawa yao kwenye uwanja ule wa nani? Wa Kii ambao ni wa Arusha. Na nikawaambia ile gari ya mauaji ya tarehe 29, 30, 31, ile gari inakaa kwa Harmonize. Ile gari wanaekaga plate number tofauti tofauti. Ikitaka kwenda kufanya matukio inatoka kwa Harmonize, wanaweka nani? Namba fake. Inaenda inafanya matukio, wakirudisha kwa Harmonize, Harmonize naye anatembea nayo. Harmonize anasambaza sana madawa kulevya na analijua hilo. Kwa hiyo ndio maana umeona Harmonize hata yani kitu chochote kinafanyikana kule Ikulu anaitwa njoo. Njoo. Makasino kasino kuta wako kasino. Mzenji yule. Mzenji yule anawapeleka, anawatumikisha, analipa kimya. Na akienda kasino anakuwa na maji yake. Hali hata karango kimwekea hapo hali. Ni washenzi hao watu, ni washenzi vibaya mno. Ndio maana msanii yuko lazi kumuona mwananchi wa kawaida yani haoni haja kumsupport, si kafiwa si kafanya nini. Wamekufa watu wamevaa t-shirt zao wasanii, lakini wako wapi? Naombeni msache macho kabisa kwa support wasanii. YouTube msiende popote kwenye Kwenye mnani zao za muziki msiende. Nimesikia kuna choka naongea, oh, sisi ni wasanii, sijui nini na nini. Jux kumara mamako na kuona msenge we ndomo lako kaa choro cha Tandale. Mwambia hela hakuna, hilo nimeshaliongea, watu mnakuja kurudia marudio. Hela hakuna serikali. Hela wanazo sasa hivi wanazotumia sana sana ni za Rostam. Rostam anatoa sana hela. Ndio hivyo Kikwete wanatoa pesa, lakini serikali wamefyeka. Na mtu asiye kudanganya kwamba kuna miradi yote itakayofanyikana sasa hivi. Hapana, huo ni uongo. Kwamba kuna mradi sijui mradi gani unahitaji kufanyikana sijui nini. Hakuna mradi utakaofanyikana sasa hivi, haupo. Hell no, haupo. Hela zimeyoyoma. Hela ametumia nguvu nyingi sana kutoa pesa kwa ajili ya kuzima mambo ya mauaji. Wamelipa pesa nyingi. Kuna wabunge wanahitaji kuja Tanzania na kuna ambao watakuja inawezekana kificho. Kuna ambao waandishi wa habari wanaweza kuwaona, kuna ambao hawawezi kuwaona. Si mnaelewa? Hao wote wanataka kuja kupewa madini. Jinsi wakienda bungeni kule waongee kwa ajili ya kumtetea Samia, kwa ajili ya kuendelea kupata msaada. Lakini unajua ninachojisahau ni kwamba vitu vyote vimeonekana. Vitu vyote vimeonekana, mambo yameonekana, mauaji yameonekana, video zimeonekana, video zingine tunazo ambazo ni private, walivyoenda kufukua mili, wanachoma, walivyohamisha, walivyofanya hivi, wanatengeneza makaburi. Kuna mapolisi wengi tu wamekamatwa kwa ajili yangu. Wengi tu wanabamazwa, maskini wanabamazwa. Nyie ndio mmepeleka taarifa kwa Rachel Dangwa hivi. Ni vitu vingi, muda mchache. Malaya amesharudi sasa hivi yuko Dodoma. Malaya kasharudi yuko Dodoma. Mambo yapo tu lelelele. Mi nipo tu naletea kila kitu kinachoendelea. Metoka kuwanga kukaa kwenye makaburi Zanzibar, amekaa sana kwa sababu Zanzibar ndio Ulaya yake sasa hivi. Ulaya yake ni Zanzibar, Ulaya. Ameenda yake ni Zanzibar. Hana shida nyingine zaidi ya hiyo. Kwa hiyo ndugu yangu, kitakachojiri chochote ndio kama kilivyo. Mnanijua mimi tena. Nitawaletea kama yalivyo. Amerudi. Mimi ndo Rachel Dangwa. Lelelele nani zangu ziko gagagagagaga kwamba wapo naanzia kunaishia wapi malaya. Samia kumanyo. Mako kumara mamako kumara mamako msenge we malaya mbovu kabisa kumamako. Kufa uzikwe, una thamani gani Samia hapa duniani? Umetoka Zanzibar baada ya mkundu kukuwasha, si ndio? Umetombwa mpaka ganga kwa kienyeji wa kutumba na kukufila, eti wanakupaka dawa. Wanapaka mboa alafu wanakuingiza matakoni kumamako. Alafu ndivyo kuwa malaya mchafu, eti tulikuwa tukuoshe na Abdul akiwa pembeni anaona tunavyokuingiza mboa matakoni. Yaani unaogeshwa na waganga, Abdul amekaa pembeni anaangalia jinsi unavyotumwa na waganga. Kumamako. Abdul mwenyewe baada hapo hapo tena mganga na mpambo nani dawa eti paka kwenye mbomba kie mamako kumani. Kumanyoko zenu mbwanyi. Lecho sasa hivi hatukani mimi huyu sijatukana, hii taarifa ya habari matusa huko kitandani wasengenye. Kumara mamako. Mauaji uliofanya hivi ninavyoongea ni kudogo kumamako. Unafikiri utaachwa? Mimi yule Rachel Dangwa nikuache. He, unafirwa nini kumanyoko? Na wasenge wenzio. Msitukane kumara mama zenu. Nisimbeza uso mimi siye kutukana, naongea tu kweli. Huyo ni maraya mchafu. Kumamako Samia. Kumara babako wewe Abdul, kumara babako. Unafiraje mama yako msenge wewe, unaifira kina Sumai. Unafirana nao wakina nani? Wakina Mafele. Yaani wewe maukimwi mbona tu kwa mamako leo unawaambukiza tu, unawakabidhi tu. Kudadeke mi ukimwi mamako anavyotoa kwa Kikwete mnaambukizana tu. Kumara mama zenu mbwanye. Sasa Tanzania dawa ndio hivyo mgago. Ulaya amesema waleti dawa. Kumamako ni kufa kufa kufaana wasengenye. Midawa kienyeji mmeenda kwa ganga, mganga na kojolea mna na hapa mnakuja tena dawa za kutibu ukimwi. Kumara mama yenu mbwa hanisi we sengenye. Samia kumamako wewe, kufa kumamako tukuzike kumara mamako.
Asante sana. Huo ni Rachel Dangwa akizungumza hapo. Kama unavyomjua, Rachel Dangwa ni mwanadada ambaye wanga aweki maneno, yani ikimkujia anaitoa jinsi ilivyo. Kwenye hii clip ameweza kuzungumza mambo mengi ambayo umeweza kuyasikia. Ameweza kufichua mazito siri kadhaa ambazo amekuwa Akizitafuta na sasa hivi ameweza kuziachilia. Amekuwa akimpiga sana Mama Samia na sasa hivi amekuja na ujumbe mzito kwa wananchi wa Tanzania. Sijui una maoni gani kuhusiana alichosema Rachel Dangwa. Kama uko na maoni niachie hapo kwenye comment section. Kama huja subscribe na kuomba uweze kusubscribe, finya notification bell ndio wakati wote tunapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata. Hadi wakati mwingine, na kutakia mchana mwema. Asante sana.